Leo bana, katika pita pita nikakutana na majani haya hapa. Kama ushawahi kukutana na majani haya unaweza ukayagundua, lakini kama hujakutana nayo sasa, yes, unaweza ukayacheki. Majani haya bwana, ukiyagusa yanasinyaa. Angalia hilo hapo, nimeligusa likasinyaa, nikaligusa likasinyaa. Kwa hiyo unakuta kwamba viumbe bana, Mwenyezi Mungu kwa jinsi alivyoumba kila kiumbe na namna ambavyo amekiumba. Sasa mimea hii inahisi. Huwa tunasoma tu kwenye biolojia tukiwa shuleni sekondari kwamba mimea nayo inahisi na nini na vitu kama hivyo. Hebu angalia hapo hapo, mwisho wa siku nitayagusa hayo majani yote, yatajisinyaa, yatajificha. Nadhani ni njia ya kujilinda tu hiyo kama mmea. Utayacheki hapo, yanasinyaa, yanasinyaa. Mwisho wa siku utaona kote kwenye majani yanasinyaa. Mbona unaweza ukasubscribe ukapata vitu mbalimbali, lakini comment hapo. Yes, let's go. Angalia video hiyo, utaendelea kuona hapo jinsi gani majani yote yanaposinyaa, na hiyo sehemu ambayo ilikuwa ya kijani yote itakuwa na rangi ya mizizi hiyo, kama unavyoona hapo mashina hayo ya huo mmea. Lakini kingine kwamba huu mti una nini, una miba. Miba yake ni mikali kidogo, lakini ndo kama unavyoona unajilinda. Yes, hapo umeona, yeah. Mwisho wa siku pamekuwa nani. Angalia sehemu nyingine hapo ni ya kijani, ukiagusa yote yanasinyaa.